Za muda kuna Wilfred Mathew hapa, nikaona nitengeneza video moja chap chap hapa kukuonyesha kwamba jinsi animation zinavyo, yani kwenye animation jinsi vitu vinachukua muda fulani, yani kutoka kwenye frame fulani kwenda kwenye frame fulani inachukua, yani speed ni haraka kiasi gani au ni taratibu kiasi gani. Kwa hiyo nimetengeneza hiki kivideo, maanake hii kitu inanipa shida pia na mimi mwenyewe kujua motion zinachukua uharaka au uchelewaji kiasi gani. Kwa hiyo nikatengeneza hiki kidude hapa, hiki ki presentation hapa ambacho nitawapa hapa cha sekunde 1. Kama ukiangalia hiki kibox hapa kikitoka mwanzo kwenda katikati kabla kijarudi, hiyo ni sekunde 1, lakini nimefanya hii loop kwa sekunde 2 ili yani kuonyesha kwamba sekunde 1 inachukua muda mrefu au mchache kiasi gani kwa kila box hapa kama unavyoenda kwa hiyo sekunde 1 kwenda sekunde 1 kurudi au vipi? Sasa idea ilikuwa ni ku practice na hivi vibox hapa unavyoviona. Kwa hiyo kila kibox hapa kina muda wake kwenye timeline. Kwa hiyo ya chini kabisa hii ni sekunde 1, nusu sekunde na kuendelea na kuendelea, au vipi? Sasa idea ya kupractice ilikuwa ni nini kabla hata ya kuanza na ma bouncing ball na manini, hizi exercises za animation ambazo kama unaanza kujifunza animation lazima upitie kwanza hivyo, yani ni lazima upitie bouncing ball na vitu kama hivyo, na kila animator ndo mwanzo anaanza kusomea hivyo vitu kabla ya kwenda kwenye vitu vingine vigumu zaidi kama mtu kutembea na vitu kama hivyo. Lakini sawa, nikaanza pia, manake najifunza animation sasa hivi, nikaanza pia na hizo bouncing ball na vitu kama hivyo, lakini poa, naweza nikafata tutorial mwanzo mwisho, yani unamfuata mwalimu anavyokueleza au vipi? Sasa unamaliza hiyo tutorial unasema ngoja sasa ni jaribu mimi kama mimi, alafu unajaribu wewe kama wewe bila kumfuata mwalimu na kitu chochote. Aidha kuna viwili, utakosea kwenye muda au uta cram vile vitu ambavyo ulifundishwa na mwalimu wako aliyopita. Sasa hiyo kucram pia sio nzuri, maanake utasahau baadaye, japokuwa kucram itakusaidia kunani kujua tu hapo hapo chapo chapo, labda kama ukiwa unarudia rudia sana kwa kucram ile pale utakumbuka. Lakini hii exercise sasa hapa kama unavyoona hivi vibox hapa ni cha chini kabisa ni sekunde 1, kikitoka kushoto kwenda kulia ni sekunde 1, kabla kurudi ni sekunde nyingine, kwa hiyo ni sekunde 2, yani kwenda kurudi sekunde 2. Hizi zote yeah, hivi vinanii vyote. Kwa hiyo idea ni kuona ndani ya sekunde 2 motion inakuwaje, yani motion inakuwaje ndani ya sekunde 2, yani box kwenda kurudi motion yake inakuwaje. Kwa hiyo kama unavyoona hii ya chini kabisa ni sekunde 1, umeona inavyoenda taratibu, yani mpaka ifike huku irudi huku, alafu ukienda kwenye kiboksi cha juu yake ambao ni nusu sekunde mpaka kufika mwisho kule, kwa hiyo inarudi, yani inaenda kama mara mbili hivi na kuendelea na kuendelea. Sasa point ilikuwa ni nini? Kukunja ngumi au vipi? Alafu una imagine kwamba ngumi yako inaenda na motion ya kila kiboksi hapa. Kwa hiyo unajaribu kufata motion ya kila boksi linavyoenda mpaka mwisho wa siku nahisi utaelewa zaidi jinsi ya vitu, yani vitu vinachukua muda gani kukamilika. Yani sijui najua mmenisoma kwa sababu yani unapenda animation na unaangalia hii video unajua unanielewa. Yani kwa hiyo unageza kila cube hapa, kila cube inavyoenda kwa mkono wako, na hisi itasaidia hata kujua vitu vingine vinachukua muda gani kukamilika kwenye animation, ili yani kuondoa tu ile kukuotea otea. Sasa hapa sijui yani huu mguu unataka utoke hapo uende hapa frame ngapi, inabidi kuna nini ili motion iwe nzuri. Alafu kama unavyoona hapo kwenye hii video yenyewe nimeweka muda sekunde 1, nusu sekunde na nini, na frame ambazo zipo katikati ya sekunde 1, nusu sekunde, ili ujue kabisa. Kwa hiyo wewe mguu unabidi kwenda faster kiasi hiki. Kwa hiyo hapa kutoka frame hii mpaka hii inabidi kuweka frame 4 katikati hapa. Unajua, kwa hiyo utapata motion ya hiyo cube ya tatu hapo.
Utapata labda kama ukiweka frame 10 utapata motion ya cube ya pili hapo, ukiweka 20 na ngapi, yani hivyo ndio ilikuwa idea ya video hii. Sasa yeah, nimeona ni muhimu kunani, manake mimi nikionaga kitu ambacho kinanisaidia labda kwenye vitu kama hivyo kwenye animation, napendaga kuwajuza na wenzangu, nahisi labda na wao itawasaidia na vitu kama hivyo. Na nahisi kama ukifanya hii practice hapa niliyoiweka hapa, afu utaweza hata kufanya hizo practice zingine za bouncing ball na sijui tail and ball sijui nini, kwa urahisi zaidi, kwa sababu utakuwa unajua, okay, hivi hivi, yani ukipractice na hii video naokupa hapa, afu ukienda kufanya hizo exercises za animation hizo, nahisi utaona utofauti, kuna utofauti fulani nahisi, sina uhakika, lakini nahisi itasaidia na hautaona animation ni ngumu na haitochosha, ndo nachotaka kusema kivile, kama ukifuata ina nini, au labda la, sijui, lakini ndo ninavyoona hivi rafiki yangu. Kwa hiyo yeah, hiyo ndo point ya video, na labda download hii video iweke kwenye loop, unaiangalia kama nilivyosema, practice, kama practice na mkono tu, utafanikiwa tu.